Shekhe Shukeri, kwako nimekuja, moyoni mwangu huzuni yatanda, yatokeayo katika dunia, yani nashindwa
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake zikumiminikieni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chenu kizuri mnachokipenda, naomba jibu, moyo wangu utulie, tukiwa bado tupo na kijana wetu, kijana wenu, munshidi wetu maarufu kabisa, Brother Lee Ali As-Salmi. Leo Ali As-Salmi amekuja na swali lipi? Ana maoni yapi? Anataka kujua kitu gani ili tupate kumjibu kwa idhini ya Allah na uwezo wake jalla jalla. Tumsikilize kwanza kabisa ndugu yetu mpendwa Ali As-Salimi, anataka kujua nini? Anataka kuelimika vipi ili ukumbusho huo uwe manfaa kwangu mimi na wewe. Sema bismillah.
Nakumbuka kijana mmoja aliniambia, yeye kwake haitotokea ye kuja kuoa, atatafuta binti mmoja asojielewa na kufanya yake anojua apate dhuria. Nini sababu? Sipati jibu, kila kukicha kubwa ghadhabu. Nini sababu? Sipati jibu, kila kukicha kubwa ghadhabu.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tunasema bismillah wa billahi tawfiq. Nafikiri mpendwa mtazamaji umeweza kumsikiliza kwa makini na kumuelewa na kumfahamu ndugu yetu mpendwa kabisa Ali As-Salimi. Amegusia jambo adhimu sugu ambalo leo limewakumba vijana wetu wa Kiislamu wengi katika ulimwengu wa Kiislamu. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, hii inaonyesha wazi kabisa kwamba vijana wetu wamekosa taaluma, wamekosa kumtambua vizuri na vyema Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, bal na kutambua vyema na vizuri zaidi sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nitaanza kipindi chetu au jibu la kumjibu ndugu yetu Ali As-Salmi iwe faida kwangu na kwako mpendwa mtazamaji, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipokuwa akisisitiza vijana kwa ujumla, akasema: ya maashara shabab, enyi kundi la vijana, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, miongoni mwenu yoyote yule ambaye atakayekuwa amekuwa na uwezo wa kuoa basi na aoe. Fa innahu aghaddu litarf, kuoa kwake kutamfanya ainamishe macho yake chini asione ya haramu. Wa ahsanu lilfarj, na italinda utupu wake asifanye mambo ya zinaa, asiende kuzini, asifanye amali qaumi Luti, asiwe shoga, asiwe msagaji katika upande huo. Ina maana kuoa na kuolewa ni faida kwa mwanamke na mwanaume. Waman lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija, na yeyote yule ambaye atakayekuwa hana uwezo akashindwa kuoa, akashindwa na kuwa na mke nyumbani au kufungua nyumba ya ndoa, basi ashikamane na ibada nzima ya saum, kwani saumu itakuwa ni kinga kwake mbele ya uchafu wote huu. Ndio maana Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, akasema wala taqrabu zina, wala msikurubie uzinzi, innahu kana fahishatan wasaa sabila, kwani uchafu, zinaa au uzinzi ni uchafu na njia potofu, njia mbaya kabisa ambayo mtu anaweza kuiendea. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile tunapata kujua kuhusu wale watu watatu ambao walipopata habari ya ibada mbalimbali ambazo anazozitekeleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fala'allahum taqalluha, wakaona kwamba wao wanaweza kuleta ibada au kutekeleza ibada mbalimbali kuliko vile ambavyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anazifanya. Mmoja wao akasema, mimi nitafunga maisha sintokula. Mwingine akasema nitasali usiku sintolala. Mwingine watatu akasema, mimi sintooa kabisa wanawake. Habari hizi zikamfikia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Samahani. Mtume alipopata habari, ndugu zangu Waislamu, akawaita wale watu na akawapa mawaidha yaliyokuwa adhimu kabisa, yakituelekeza mimi na wewe katika kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na kufatana na kwenda sambamba na vile alivyokuwa akiishi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam msali. Akasema sallallahu alaihi wasallam, ama wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, inni la akhshakum lillah, hakuna anayemuogopa Mwenyezi Mungu zaidi yangu mimi, namuogopa Allah zaidi yenu. Wa atqakum lahu, na ni mcha Mungu zaidi yenu nyie. Lakini asumu wa aftir, nafunga na nakula, wa usalli wa arqud, na nasali qiyamul layl na nalala pia, wa atazawaju nisa, lakini pia naoa wanawake. Lakini sikia zinga la zingatio ambalo nakuija ewe ambaye hautaki kuoa. Akasema sallallahu alaihi wasallama, faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayeupa mgongo mwenendo wangu mimi Muhammad, basi siyo miongoni mwa Waislamu, ametoka katika Uislamu. Mtume anaoa, mtume anasali na analala, mtume anafunga na anakula, mtume anaoa. Sasa kwa nini hautaki kuoa? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, ndugu zangu Waislamu, aliwahi kusema ya kwamba miongoni mwa sunna za manabii wote walionipita ni kuoa. Akasema tena, faman raghiba an sunnati falaysa minni, na atakayeupa mgongo ukumbusho au atakayeupa mgongo mwenendo wangu na mitume na manabii wa kabla yangu sio miongoni mwetu. Kwa hivyo kuoa, kijana mwenzangu, utakuepusha mbali kabisa na uchafu wa zinaa na maradhi mbalimbali, maradhi ambayo hayakuwepo kabisa, na tutayazungumza hayo maradhi baada kidogo insha Allahu taala. Lakini pia nakumbusha ndugu yangu mpendwa mfuatiliaji, ewe kijana mwenzangu, pale mmoja kati ya watu alimuija Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amezungukwa na masahaba wake, akiwa nao pale, huyu mtu akaja kumwomba ruhusa ya ajabu kabisa ambayo huwezi kabisa kuifikiria wala kudhania kuna mtu ambaye atakuja kuomba idhini mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, idhini mbaya mbovu kama hii. Huyu mtu anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, idhan li bizina, nipe ruhusa mimi, nipe ruhusa ya zinaa, nipe ruhusa ya kuzini, nipe ruhusa ya uzinzi ya Rasulullah. Masahaba walishtushwa na hili jambo, ndugu za Uislamu, hadi walitaka kumvamia na kumtia adabu huyu mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mwacheni, mleteni hapa. Akasogea hadi karibu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwelekea kwa maneno huyo kijana, kama vile anamwelekea kwa maneno kila kijana katika kijana, ni wewe ambaye unayenisikiliza sasa hivi. Akasema sallallahu alaihi wasallam akimwambia huyo kijana, atuhibbuhu li ummik, je, unaipenda zina mtu mwanaume gharibu, mtu baki, mtu mbali aje kuzini na mama aliyekuzaa? La haula wala quwwata illa billah. Huyu mtu ndugu zangu Waislamu akamwambia, la wallahi ja'alani Allahu fidaka ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu aniache mimi ni fidia kwako ya Rasulullah. Mtume akaendelea kumuuliza huyu mtu, atardahu afatuhibbuhu li ukhtika, je, unairidhia, unapenda mtu aje azini na dada yako ambaye ni toka nitoke? Akasema hapana ya Rasulullah, fidia yangu mimi kwako ya Rasulullah sallam, mwili wangu, nafsi yangu na kila kitu changu. Akamuuliza, afatuhibbuhu li ukhtika, je, unaipenda ridha mtu aje azini na dada yako wewe, unaikubali? Akasema hapana, ya siridhii kabisa, wala sipendi zinaa kwa dada yangu. Akamwambia vile vile, afatuhibbuhu liammatika, je, unairidhia zina kwa shangazi yako, anti yako ambaye ni ndugu wa baba yako, unairidhia, unaipenda mtu aje kuzina dada wa baba yako? Akasema hapana ya Rasulullah, ja'alani Allahu fidaka, Mwenyezi Mungu ajalie mimi ni fidia kwako ya Rasulullah. Akamuuliza swali lingine, afatuhibbuhu li khalatika, je, unaridhia zina kwa ndugu ya mama yako, khalo yako, mama yako mdogo au mama yako mkubwa? Akasema hapana, siridhii kabisa, fidaka ja'alani Allahu ta'ala fidaka ya Rasul, Mwenyezi Mungu ajalie mimi ni fidia kwako ya Rasulullah. Basi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislam, fawadaa yadahu ala sadrihi, akaweka mkono wake sharifu, mkono wake tukufu katika kifua cha kijana huyu, na akamwambia Allahumma ighfir dhanba wa tahhir qalba, ewe Allah msamehe, mghufurie dhambi zake na utakase moyo wake. Anasema wahassin farjahu, na vile vile utakase, ukinge utupu wake.
Falam yakun ba'da dhalika alfata yaltafitu ila shay. Baada ya kuombewa dua hii huyu kijana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, basi huyu kijana hakuonwa hata siku moja kwamba anageukia au anatamani chochote ambacho kitachompeleka katika kuzini, kwa baraka ya dua ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yote hii ikionyesha uchafu na ubaya. Ewe ambaye unaona kwamba zinaa ni rahisi, je, unaridhia zinaa kwa dada yako, kwa mama yako, kwa khalo yako, kwa shangazi yako? Je, unaridhia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muomba kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam an yuhassina farjak wa yutahhira qalbak wa yaghfira dhanbak. Sema amin. Fanya uoe, lakini wachane na uchafu. Haya yote ndugu zangu Waislamu, lazima tuelewe ya kwamba ni fikra ambazo vijana wa Kiislamu waliopata al-inhizamia dakhilia, walipata ile kushindwa katika nafsi zao, wakaona ya wa magharibi ni bora kuliko ya Uislamu. Mtu awe na girlfriend, mtu asherekee Valentine. Yote haya ndugu zangu Waislamu ndiyo yamewapelekea vijana katika kufika kuona kwamba kuzini au uchafu wa zinaa au kukaa bila kuoa ni bora kuliko kuoa. Lakini pia yote haya tunayatoa wapi? Vijana wetu wanayatoa wapi? Watu wa magharibi ndugu za Uislamu wanajitahidi sana kupitia filamu zao mbalimbali, media, mitandao, kupandikiza katika fikra za vijana mambo yafuatayo. Inapatikana filamu, vijana wetu wanaanza kutizama hiyo filamu au musalsal kwa lugha ya kwetu hapa Omani au katika Uarabuni, au siri. Wanaona wale wasanii ambao wanaowapenda zaidi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini pia ndani ya filamu hizo ni mambo gani ambayo yanaorodheshwa? Tusikilize kwa makini. Sallu ala Muhammad. Utamkuta wanamfanya yule actor wa kike ambaye ndio actor wa kwanza katika filamu, hero kama wanamuita, au najma wanujumu anhum bara. Wanamfanya mtazamaji amhurumie. Wanafanya filamu kwa mfumo ambao unampelekea huyu msichana mpaka waanze kumhurumia na waanze kumtetea kufatana na majanga na maafa ambayo ameyapata kupitia filamu husika. Sasa maisha yanampeleka huyu msichana mpaka anakuwa inavyoonekana katika filamu kwamba inabidi lazima azini. Vijana ndugu zangu Waislamu wanaanza kumuonea huruma kwa kuwa yeye imebidi azini kwa sababu ya matatizo na mama yake aliyemzaa, kwa sababu ya matatizo katika nyumba yake lazima apate chakula. Nani kakwambia kwamba matatizo yote yatibiwa kwa madhambi? Allah mtukufu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yoyote yule ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atampatia pa kutokea. Hawa wanakwambia wewe nenda kazini kwa sababu ya matatizo yako, uza mwili wako ili upate riziki. Waraziqu huwa Allah. Unapata riziki ya haramu na siku ya Kiyama unaenda kuulizwa kuhusu haramu, unaulizwa kuhusu zinaa na mali umezitoa wapi na umezitumia vipi. Utaridhika usimame mbele ya Mwenyezi Mungu kama mali yako ulipata katika kuuza mwili wako, au mali zako ulizitoa kwa ajili ya ngono, kwa ajili ya upate uchafu, au mali zako ulizichuma kutokana na mali za zinaa, uliilisha mwili wako kutokana na mali za uzinzi au amali qaumi Lut au usagaji au ushoga, unaridhika? Kwa hivyo wanakuacha katika mwisho wa filamu umuonee huruma huyu jambazi ambaye anaiba, jambazi ambaye anazini, ili waonekane kwamba hawa ni watu ambao wanatakiwa waonee huruma. Na misalsal, mafilamu mengi ambayo yanaonekana ndugu zangu Waislamu ni ya mfumo kama huu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, zingatia sana hadithi hii, anasema sallallahu alayhi wasallam, ya ma'ashara almuslimina, enyi kundi la wanawake, enyi kundi la Waislamu, samahani, enyi kundi la Waislamu, ittaqu zina, ogopeni sana uzinzi, ogopeni sana kuzini. Fa inna fihi sittu khisal, uzinzi una mambo mabaya sita. Thalathun fi dunya wa thalathun fi akhirah, Matatu yapo duniani yatampata mzinifu duniani, na matatu yatampata mzinifu huko akhira. Zingatia, yasikilize na vile vile yafanyie kazi kabla haujafa. Ni matatu yapi ambayo yanampata huyu mzinifu hapa duniani? Fadhahabu baha alwajhi, ile nuru ya uso wake inaondoka. Wa qisarun fil umri au qisaru lumr, anapungukiwa katika umri, umri wake unakuwa mfupi. Wa dawamu lfaqri, vile vile anakuwa anadumishiwa ufukara na umasikini. Wa amma allati fi lakhira, ama yale ambayo mabaya yatampata huko akhira, fasakhatu llahi tabaraka wa taala, ni kukasirikiwa, kughadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa suu alhisabi, na vile vile kupata hisabu mbaya kiyamani. Wal adhabu binnar, na vile vile kupata adhabu ya kuchomwa na moto wa Jahannam. Umeelewa matatu? Ukiangalia duniani mabaya matupu, huko akhira mabaya zaidi. Ndio maana lazima tuishi na hizi maana, ndugu zangu Waislamu, tuishi na kwamba uzinzi ni sababu ya maafa mabaya baada ya kuzini. Watoto wangapi ambao umewazaa wala huwajui kama hao ni watoto ambao uliowazaa, kwa sababu wewe ni mtu kutupatupa tu mbegu zako huku na kule ovyo ovyo, na wote hawa watakuja siku ya Kiyama shingoni mwako, utake usitake. Hofu, mhofu Allah. Na matatu ambayo atakupata duniani na matatu lakini pia ambayo atakupata huko akhira. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, thalathun la yadkhuluna aljanna, la ilaha illa Allah, watu watatu hawatoinusa pepo, hawatoingia peponi. Ad-dayyuth, yule ambaye anayeridhia aibu kwa watu wake, mabanati wake, mke wake, wanawake wa familia yake. Wa kwanza kabisa ametajwa ni yule ambaye anayeridhia zinaa, anayeridhia machafu. Na hapa tusifikiri kwamba lazima kipatikane kile kitendo chenyewe. Huenda zinaa ikaanza mwanzo kabisa. Falainu tazni wa zinaha an-nadhar, jicho huzini na kuzini kwake ni kutazama machafu. Walyadu tazni, na mkono unazini kupapasa na kugusa yasiyo kwa halali. Wa yusaddiqu dhalika yukadhibuhu, walisanu kadhalika yazna, ulimi vile vile unazini, kutongoza, kutafuta kwa ulimi mtamu mwanamke hadi umdake umnase katika mtego wako. Waludhunu ta'shaqu qabla alaini ahyana, na vile vile sikio linazini, huenda ukapenda kabla ya kumwona huyo ambaye uliyompenda. Wa yusaddiqu dhalika yukadhibuhu alfarj, na unaongopesha hilo au unasadikisha utupu, kwa sababu umeshatengeneza mazingira. Nadhratun fabtisamatun fasalamun fakalamun fazinan, ilikuwa umetazama tu ukamtabasamia, ukamsalimia, ukazungumza naye, mkafanya miadi, mkakutana, likafanyika lile ambalo Mwenyezi Mungu haridhii kabisa. Kwa hivyo yule ambaye anaridhia uchafu kwa watu wake, na Allah mtukufu anasema wala taqrabu zina, wala msisogelee sababu za kwenda kuzini. Na leo sababu ngapi ambazo zinampelekea kijana wetu huyu kwenda kuzini? Kwanza kabisa kuongezeka au kufanya ghali mahari, kama mtu ananunua ndege hajaenda kuoa. Kwa hiyo wazazi wanashiriki katika kuwaacha vijana hawa wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutafuta badala. Kijana leo anapokwenda kuoa anafungiwa mlango kwa madai ya kutakiwa mambo makubwa makubwa ayalete. Leta gari, leta nyumba, leta mahari sijui laki ngapi, leta sijui kadha, leta kadha, leta kadha. Yote haya hawaelewi hawa wazazi kwamba wanauvunja mgongo wa binti yao kabla ya kuvunja mgongo wa kijana. Wanafikiri kwamba wanamkomo wa kijana, kumbe wanamkomo wa binti yao baada ya kuwa mchumba wake au mme wake tarajiwa ameingia katika madeni yasiyohesabika. Wanaanza maisha yao katika madeni. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, aqalluhunna mahra aktharuhunna baraka, waliokuwa na mahari chache, mahari ndogo, ndio wenye baraka kubwa zaidi. Pindi atapokuijia ewe mzazi Kijana ambaye utakayeridhia dini yake na khulqa na tabia zake muoze. Unataka nini katika enzi hizi? Je, unataka mashoga? Je, unataka aje kumposa binti yako msagaji? Unataka nini unapofunga mlango wa ndoa ya halali katika enzi hizi hasa? Mtume anasema katika hadithi, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pindipo atapokuijeni yule ambaye mtaridhia dini yake na tabia zake, basi namuozeni. Illa tafalu, msipofanya hivyo, takun fitna, mtafanya fitna, wa fasadun arid wa fasadun adhim, katika riwaya mtafanya ufisadi mkubwa. Ndio maana tukifungua mlango wa kuoza vijana tutaokoa vijana wangapi? Bal tutaokoa pamoja na vijana wasichana wangapi katika fitna mbalimbali ambazo zipo leo. Kijana badala ya kufikiria msichana badala ya kufikiria usagaji, kijana badala ya kufikiria ushoga, amefungulia mlango wa halali, yale matamanio ya nguvu kabisa ambayo alionayo, ushababu, ugangari, unini, wote huo anakwenda kumaliza katika mwanamke wa halali, anapata kizazi kilichobarikiwa. Vinginevyo tukifunga milango ya kuoa, tunawapelekea vijana katika kutafuta badala. Badala ni ipi? Tunapata leo mashoga, tunapata wasagaji, tunapata watoto wa kike ambao wamejaa katika manyumba yetu, wakati vijana wanatafuta halali, lakini milango tumewafungia. Tunataka waende wapi? Ndiyo swali. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhadharisha. Angalieni mazingira leo, maradhi mangapi ambayo yalikuwa hayapo huko awali leo yanapatikana kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja anaulizwa na masahaba, ya Rasulullah, anahlaku wa fina salihuna, je, tutaangamia na wamejaa watu wema miongoni mwetu, tupo wengi kati yetu wapo wema wengi, je, tutaangamia ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qala na'am, idha kathura alkhabath, pindi uchafu utapotapakaa, pindi uchafu utapoenea, pindi uchafu utaposambaa kila pahali. Watafsiri wa hadithi wengi wanasema alkhabath ambaye ameitaja hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni uchafu wa zinaa. Ndio maana leo unaona zinaa imetapakaa kila pahala, inatangazwa, bali imekuwa kama vile mtu anayezini ni mtu ameendelea, hajui kama ameondolewa katika dini yake. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, la yakunanna min ummati aqwam, watapatikana watu katika umma wangu, watu ambao watafanya yastahilluna alhira, watahalalisha uzinzi, watahalalisha utupu ambao ni haramu kuuendea, watafanya ni halali. Ndio maana kama alivyouliza ndugu yetu Ally Al Saalimi, kijana anakuambia bana, wanawake wa 1000 wa 2000 wa shilingi wa riali 5 riali wapo, kwa nini nioe? Nitapata mtoto kivyangu kwa ninavyojua mimi. Kwa sababu ya kwamba leo imekuwa kuzini ni kitu ambacho kimehalalishwa baada ya kuwa kilikuwa haramu. Yastahilluna, wanakifanya kama halali baada ya kuwa haramu. Tumalize ndugu zangu Waislamu, jibu letu la leo. Mtume anasema min ashrati saa, miongoni mwa alama za kusimama kiyama, an yurfa alilm, elimu iondolewe. Angalia ujahili ulivyojaa leo, na sababu ni taksiri kwetu sisi walinganiaji. Nasal Allah alafwa wal afia. Wayathbutu aljahl, na ujahili, ujinga unathibiti, unakita. Wayushrabu alkhamr, na kunywa pombe kwa wingi. Wayadhharu zina, na zinaa inadhihiri. Akamalizia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, waman tasharat alfahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha, hautoenea uchafu kwa watu hadi ikafika wao kuutangaza, illa ammatuhum alawja, isipokuwa yatawaenea yatawatapaka maumivu na maradhi, watawain, na kipindupindu, allati lam takun fi aslafihim, yataenea maradhi ambayo hayakupatikana kabisa fi aslafihim, kwa watu waliotupita. Kwa hivyo usia wangu kwa ndugu yangu Ali na kwa Waislamu kwa ujumla, tusifunge mlango wa halali, kwa sababu tunapofunga mlango wa halali sheitani anafungua milango 70 au 80 mbele ya vijana wetu kwa ajili ya kuingia kirahisi kabisa, kwa riali moja, kwa shilingi 100, ili wapate kusaga au kuwa mashoga au kuzini au kufanya machafu. Nafikiri ndugu yangu Ally Al Saalimi, nitakuwa nimelijibu swali lako vizuri na vile vile umefahamu na umeelewa hoja na dalili ambazo zinakemea kikali swala zima la zina.
Nimekufahamu sana Sheikh Rashid Shukeri, ahsanti sana. Moyo wangu umekuwa ni wenye kuwa na utulivu kabisa, moyo ambao umekuwa na imani kwa majibu yako yaliyokuwa mazuri, na nataraji kila ambaye amesikiliza kipindi hichi, amesikiliza majibu haya, itakuwa amefaidika sana na mawaidha ambayo umetupatia. Asante sana, barakallahu fik.
Alhamdulillah, nimefurahi kujua kama umenifahamu. Jazakumullahu khairan.
Naona kwangu kubwa ghadhabu, ayasemeki na hisi tabu, najiuliza nini sababu.